Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Jikoni Leo. Na leo tutaenda kujifunza namna ya kupika Korean pepper steak. Hii ni aina ya nyama ambayo tutaenda kupika kwa staili ya Kikorea. Ni chakula kizuri sana na kinaliwa na kitu chochote kile ambacho unakipendelea, na kinapatikana hasa maeneo ya bara la Asia kule Korea. Wengi wanapenda kukila, wakipika nyama wanaipika kwa staili yao. Sasa leo tutaenda kujifunza na sisi namna ya kupika nyama hii. Tutaenda kwenye break fupi alafu tutarudi. Karibu sana.
Tunakuhabarisha kwa habari za uhakika.
Hii ni habari kutoka hapa Roc TV.
Michezo, burudani, hapa kwetu vyote unapata. Utapata ibada, sifa, devotions every day. Mahusiano and the story of all we made. We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.
Karibu baada ya break fupi. Sasa tutaenda kuangalia, je, ni mahitaji gani ambayo tutahitaji tunapoenda kuandaa pishi letu hili la Korean pepper steak. Kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji, napenda ufahamu kuna aina tofauti tofauti ya steki ambazo zinapatikana kwenye ng'ombe, kwenye nyama ya ng'ombe. Kuna rump steak, kuna sirloin steak, kuna flank steak, kuna T-bone steak. Yani steak ziko za aina nyingi, lakini mimi leo hii nimetumia aina ya steki inayojulikana kwa jina la sirloin steak. Hii ni steki ambayo inapatikana kwenye eneo la mkono wa ng'ombe. Ni nyama nzuri na ni laini sana. Sasa nyama yetu ni hii hapa. Mimi nimetumia kilo 1. Hii ni sirloin steak kilo 1. Tutahitaji mafuta ya kupikia, tutahitaji soy sauce hii hapa. Mapishi mengi sana ya Kikorea au ya Kichina, soy sauce ni kati ya kiungo muhimu sana ambacho kinatumika, ni one of the main ingredient kwenye mapishi yao. Tutahitaji oyster sauce, tutahitaji black pepper, pilipili manga, tutahitaji asali, tutahitaji kiungo au unga unaofahamika kama corn flour. Tutahitaji kitunguu swaumu ambacho tutaenda kukitwanga. Tutahitaji tangawizi, tayari nimeshaikatakata vislesi, tutaenda kuitwanga pia. Tutahitaji chumvi, tutahitaji sukari. Hatua sasa inayofuata tunaenda kutwanga. Tutaenda kutwanga vitunguu swaumu ambavyo nimeshavimenya. Unamenya tu kiasi kulingana na wingi wa nyama ambayo unaenda kuipika. Tutatwanga pia na tangawizi. Na kitunguu swaumu na tangawizi is the secret ingredient of many recipes. Yani ni kiungo fulani ambacho kinaleta ladha tofauti sana katika vyakula vingi, na kama umegundua watu wengi katika vyakula vyao wanapendelea sana kuweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Wanasema is the most kitchen secret ingredient. Kwa hiyo tutaenda kuanza kuikata nyama yetu vipande vidogo vidogo.
Kama mnavyoona hapa, naenda kuanza kuikata. Na hakikisha slice zako za nyama zinakuwa nyembamba, zisiwe nene. Hii nyama haikai muda mrefu jikoni. Utakata kwa urefu. Hii style ya kukatakata kwa urefu inajulikana kama julienne style. Baada ya kumaliza kuikatakata, kama mnaona ni slices ndogo ndogo. Sasa tunaendelea na hatua inayofuata. Hatua inayofuata tunaenda kuchanganya haya mahitaji yetu kasoro mafuta ya kupikia. Mahitaji yetu yote tunaenda kuyachanganya, tutayachanganya kwenye bakuli hii. Hii corn flour nitaenda kuichanganya moja kwa moja kwenye nyama, lakini soy sauce, oyster sauce, soy sauce, asali, black pepper, sukari, chumvi, kitunguu swaumu na tangawizi, vyote tutaenda kuvichanganya mahali pamoja kwenye hichi kibakuli. Tutachanganya vizuri na kisha tutaenda kuweka kwenye nyama. Kwa hiyo nitaanza kuweka sukari, hiyo ni 1 tablespoon. Hii ni chumvi, kumbuka niliigawa nusu baada ya nyingine kuitwangia kwenye vitunguu swaumu na tangawizi. Kisha tutaweka black pepper, ninaweka half a tablespoon. Tutaenda kuweka asali, asali naenda kuweka 2 tablespoon. Halafu tutafuatia na soy sauce, na yenyewe inaenda kuweka 2 tablespoon. Na viungo hivi vyote vinapatikana kwenye maduka yetu tu ya kawaida au ukienda supermarket vinapatikana. Kwa hiyo ukitaka na wewe kupika pishi hili kwa ajili ya familia yako inawezekana kabisa. Na hii ni oyster sauce, pia tunaenda kuweka 2 tablespoon. Hii ni nzito zaidi kuliko soy sauce. Kisha tutamalizia na hivi vitunguu swaumu na tangawizi ambavyo tulitwanga. Baada ya hatua hii sasa tutaenda kuchanganya vizuri huu mchanganyo wetu. Tunapata paste moja matata. Yaani hii ndo tunayoenda kuiweka kwenye nyama. Tunaikoroga vizuri. Tumeweka kitunguu swaumu, tangawizi, chumvi, sukari, tumeweka soy sauce, tumeweka oyster sauce, tumeweka asali. Ni nyama ambayo inakuwa ina ladha fulani ka utamu na ka chumvi na ka pilipili kwa mbali. Kumbuka tumeweka na pilipili manga. Baada ya kuchanganya hivi sasa, tutaenda kuchukua hii corn flour na yenyewe nitaenda kuweka 1 tablespoon. Alafu nikishaweka hivi, nitaenda kwanza kuicoat nyama yangu na hii corn flour. Nitaikoti vizuri, nihakikishe hii corn flour imeenea kwenye hii nyama. Baada ya kuhakikisha corn flour imeenea kwenye nyama, sasa tutaenda kuweka huu mchanganyiko wetu. Na hakikisha hii nyama yote imekolea hivi viungo, yani viungo vyote vime soak in ndani ya hii nyama. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuchanganya viungo pamoja na hii nyama, tutaenda tutaifunika, tutaiacha kwa muda wa nusu saa mpaka dakika 40. Yaani angalau ili vile viungo viweze kukolea na viweze kukaa kwenye ile nyama yani. Na kadri unavyoiacha muda mrefu ile nyama, ndivyo ambavyo viungo vinazidi kukolea kwenye nyama. Kwa hiyo tutaenda kutaiacha kwa muda wa nusu saa mpaka dakika 40. Baada ya nusu saa nimeshatoa nyama, tunaenda sasa kuanza kuipika. Tawasha jiko. So baada ya kuwasha jiko, utaacha sufuria yako ipate moto, na ikishapata moto tutaenda kuweka mafuta ya kupikia.
Tutaweka kiasi tu kama vijiko vitatu. Tutaacha mafuta yapate moto. Hapa tayari mafuta yameshapata moto, kwa hiyo tunaenda kuweka hii nyama. Utaweka pamoja na mchanganyiko wake, utaikoroga vizuri. Sasa kwa sababu nyama yetu haihitaji kuiva na moto mkali, utaenda kupunguza moto, alafu tutaifunika. Unaiacha ive taratibu. Tutaenda kuiacha ive taratibu mpaka haya maji yote, haya maji maji haya ambayo ni mchanganyiko wa asali, soy sauce, yote yakauke, yanakuwa yameshikana vizuri na ile nyama. Kwa hiyo tunaenda tunaipika taratibu mpaka ikauke kabisa, na ndipo inapokuwa tayari imeiva. Na ndio maana ni muhimu sana utumie nyama laini ambayo ni steak. Usitumie nyama ngumu kwa sababu hatuichemshi, tunaiacha tu iive taratibu. Baada ya dakika 25 nimekuja tena kuiangalia nyama. Kumbuka hatujaongeza maji kabisa, inaiva tu na moto mdogo mdogo kama mnavyoona. Yaani inanukia vizuri na sio nyama ambayo inapikwa muda mrefu kwa sababu ni laini. Kwa hiyo baada ya dakika 25 nyama yetu ipo tayari, imeiva. Tutaenda kuigeuza hivi kidogo na upande huu kidogo ili muione vizuri inavyoonekana. Iko ready kabisa kwa ajili ya kupakuliwa. Na kadri unavyoiacha muda mrefu na viungo inalainika. Ndio maana nikasema ni vizuri ikae na viungo muda mrefu. Ukiweza kuiweka lisaa lizima itapendeza zaidi yani. Vile viungo pia vinasaidia kulainisha nyama. Halafu tutaenda kuiserve tayari kwa ajili ya kuliwa. Mpenzi mtazamaji, tayari tumemaliza kupika pishi letu la Korean pepper steak. Ni nyama nzuri sana na inapikwa kwa namna ya tofauti kama ambavyo umeona, na tayari nimeserve kwenye sahani. Niko na mgeni wangu wa siku ya leo Mr. Eli. Karibu sana uonje nyama yetu uone ina taste vipi.
Umesema inaitwaje?
Inaitwa Korean pepper steak.
Korean.
Ni aina ya nyama lakini inapikwa kwa style ya Kikorea. Karibu sana.
Yeah, mimi kama mkemia tuone inakuwaje. Mtazamaji, hii nyama kwanza ukishaiweka mdomoni, kitu cha kwanza unakipata ni tafsiri ya kwanza unaipata, nyama ndo inakaa mdomoni, ni laini, yaani upati tabu kabisa, ni laini mno. Sukari fulani, yani kama sukari tamtamu, kama chumvi fulani hivi, uelewi ni nini, lakini imekaa poa sana, yani imekaa katikati, imebalance vizuri. Hongera sana chef wetu,
Asante sana. Na nyama hii ni nzuri sana, unaweza ukala na chipsi, unaweza ukala na ndizi mzuzu ukazichoma, ukawa umekaanga na kachumbari yako pembeni, inanoga sana.
uko vizuri.
Unaweza ukala na wali, unaweza ukala na mashed potatoes, viazi vya kuponda na chochote kile ambacho mpenzi mtazamaji unapendelea. Ni nyama nzuri na ni ya tofauti, ila hakikisha unapopika staili hii umetumia nyama laini kwa sababu haikai muda mrefu jikoni. Until next time, karibuni sana. Bye.
Bye, sisi tuendelee.